Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
HAS
Kujielezea kwamba nitafanya nini. Naenda kuelezea kwanza nimefanya nini, alafu nitaendelezaje. Nadhani unanielewa. Tofauti na mtu anayekwenda pale kuanza kusema oh, mkinichagua nitafanya hivi, nitafanya hivi. Naona walikuwa wamechagua chagua mara sijui kameramani, eti kameramani ndio aongoze kata ya Mwanga Kaskazini. Kameramani kata ya Mwanga Kaskazini. Mimi najua makameramani hapa wote ni wataalamu wa kupiga picha, sio kuongoza wananchi. Tuache mambo ya hivyo kabisa, au sio bwana? So all in all, kwenye hilo swali lako nimelijibu vizuri. Kuhusiana na kustiki au stiki tu kwenye siasa tu mziki, mimi natafuta hela popote, nachekesha na mpambe wa shishi, bouncer wa shishi, kote napo kama kuna hela nachukua hela zote, hamna hela ambayo nitaiacha mimi katika maisha yangu. Popote ambapo kuna hela mimi nipo, ili mradi ni halali na hainidhuru mwili wangu. Nitaimba, nitachekesha, nitakuwa mwanasiasa, nitakuwa bouncer, nitakuwa mpambe, mnafiki, kiherehere, kila kitu nitafanya ili mradi upate walau angalau maisha yaende. So ndugu yangu usinipangie cha kufanya. Nipangie cha kufanya. Kuna mtu mwingine hapo? Mimi nilisema hakuna mtu mwenye swali ambalo halina majibu.
Sasa Baba Levo, umeshasema hapo utakuwa mnafiki, kiherehere, mdaranda. Hapo ulipo pia kuna motion yako.
Ni pro Yes, mimi ni promotion, mimi ni hapa ni promotion manager, na kazi ya promotion, mtu wa kupromote lazima awe ni kiherehere, anatangulia mbele, anaweka mambo sawa na kila kitu, mambo yanaenda.
Kiherehere.
Ndio maana nalipwa kwa hii kazi.
Kwa mchongo wa kwako umewekwa kama kiherehere.
Nimeshaelezea ukweli, unachelewa sana harakati za bongo na ni kawaida yako kuja kusumbua kuturudisha watu nyuma. Nimeshaelezea mimi hapa niko kama nani. Uongo jamani? Sasa usiturudishe nyuma. Na ndio maana wako TV line kwako watu kapige file. Watakunyoosha TCRA. Okay, tuendelee. Kama kuna
Baba Levo,
ngoja tumalize. Acha tujibu maswali.
nina swali kuhusiana na hapo kwenye siasa.
Yeah.
Ulitangaza ulikuwa na nia ya kugombea ubunge, lakini pia kuna sauti ambayo ilikuwa inasambaa wewe ukiongea na Bwana Nondo kwamba na yeye pia alitaka kwenda kugombea kwenye jimbo ambalo wewe ulikuwa unalitamani la Zitto Kabwe, ya Abdu Nondo, na ukasema kwamba wewe Abdu Nondo umesikia nenda kugombea ubunge Kigoma mjini, na unataka kwenda hapo hapo, bora agombee Zitto Kabwe tukose wote.
Ndio. Yeah. Yes, Abdu Nondo. Yeah. Yeah, ni kweli. Nikwambie tu wazi kwamba mimi nimeelezea hapa nyuma kwamba ukimtoa Zitto Kabwe katika jimbo la Kigoma mjini hakuna anayetosha pale zaidi yangu. So hata Abdu Nondo alikuwa tu anajipikilisha maharage ili aende akale mwenyewe, kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba Abdu Nondo yeye tungesimama naye kwenye kura za maoni, kwa sababu naamini kwa asilimia 100 kwamba jimbo la Kigoma mjini ni jimbo ambalo sisi tumelitengeneza kwa miaka mingi. Mimi niko kwenye huu muziki zaidi ya miaka 20 na kila siku naimba kuhusu Kigoma, every day naimba kuhusu Kigoma. Umeelewa vizuri? Haiwezekani eti mtu amekuja kujitambulisha leo. Ndio maana kule hata CCM wamefanya mambo mazuri sana Kigoma. Wamekwenda kule wakina Baroni Muuza, mtu anakuja kujitambulisha leo eti apewe na ubunge. Haiwezekanagi. Umeelewa vizuri? Huwezi kwenda kujitambulisha leo. Kina Steve Nyerere wameenda Iringa kule. Eti hey, nichague, wametoka wa mwisho. Ndio safi. Ile ndio safi, kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba hawa watu wanaonekana ni tamaa zao tu, lakini walipaswa kwenda kutengeneza yale majimbo mapema kuonesha uwezo. Angalia Babu Tale anaenda kushinda kule Morogoro. Babu Tale alikuwa kila mwaka lazima aende kule, peleka mipira, hamasisha vijana wacheze mpira na kila kitu. Unafikiri kwa nini wasimpe? Wewe eti umesikia tu baada ya miezi 2 mbio umeenda eti kule ndio umeenda kutengeneza jimbo Bongo Movie, Costa 4 5 zitakusaidia mtect movie. Haviwezekaniki. Mwisho wa siku unatoka wa mwisho safi. Mpoki kaenda eti Kigamboni asema eti atapunguza bei eti kutoka ya pantoni kutoka 200 iende 100. Hivi ndo unampunguzia mtu nini? 100 jamani? Hivi hiyo ni hoja? Na yeye katoka wa mwisho ni safi.
Hapo hapo na hapo hapo kuhusiana na hilo swala la kugombea ubunge, wiki kama mbili zilizopita DUDUBAYA alizungumza akasema kwamba nimesikia Zitto Kabwe anataka kumpa jimbo Baba Levo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Baba Levo ana nini? Kutwa nzima anashindwa kwa shishi baby anakula makoko ya ubwabwa tu.
Yeah. Ni sawa. Huyo aliongea ni nani huyo? DUDUBAYA. Sasa DUDUBAYA unaona ni mzima. DUDUBAYA ni tatizo. DUDUBAYA ashafungiwa kila sehemu. Kashafungiwa mabaa, amefungiwa BASATA, kafungiwa COSOTA, kila sehemu amemfungia. Imebakia kufungiwa mwenye nyumba pale kwake asiwe anaingia biashara yao azurule mitaani. Yule ashavurugwa. Mimi siwezi kubishana na DUDUBAYA. Kwa sababu kwanza ni dhaifu.
Yaani ukimwona DUDUBAYA vile amenenepa tena manguvu, hana nguvu, yani mimi ni kofi moja anakwenda na maji. So ni mtu dhaifu. Ukibishana na DUDUBAYA unatafutia kesi. Konyagi na vitu vingine amechanganya mapombe mengi makali makali, yamekula mifupa yote. Bali amebakia ni tembo wa mabua. DUDUBAYA ni tembo wa mabua. Kwa hiyo mimi siwezi kubishana na tembo wa mabua. Unaweza kumpiga kofi moja tu Dudu akaenda na maji. So mimi kwa for me hapana. Mimi si usinibishanishe na DUDUBAYA. Mwache aongee ajilopokee. Tumemaliza baba. Kwa kuna mwingine la mwisho, swali la mwisho hapo. Tumalize. Najua mtakosa kumaliza, mnataka huku mbeleni. Okay, tumemaliza. Nadhani tumeongelea swala la siasa, tumeongelea kuhusiana na swala la music, kuhusiana na ndugu yangu Platform pamoja na Dream Cash ambaye CEO wake anaitwa Cisco, yuko Sweden. Hivi tunavyoongea na nyie yuko Sweden. Kuna watu ambao wanaenda live hapa, kwa hiyo naamini watakuwa anaangalia katika sehemu. Nani anaenda live? Wanaenda live ni nani? Global? Ah, Global mnatishaga sana. Je, hapana Global. Nyie wengine mbona hamwendi live au hamna bando? Ah, nabona eh? Okay, so atakuwa anaangalia huko kuweza kuhakikisha anapata kinachoendelea. Kwa upande wa Cisco na Dream Cash pamoja na Platform pamoja na meneja wake ambaye atakuwa anazunguka naye kwenye sehemu mbalimbali, tumemaliza. Au sio bana?
Labda kama kuna swali kwa msanii. Swali lolote kwa msanii. Hamna swali.
Au aimbe kidogo.
Hatujasikia chochote.
Eh bwana, ndugu yangu hapa sasa ndio sehemu ya kuniangusha. Okay. Nadhani itakuwa ni vyema kama atatoa ladha kidogo, lakini nadhani vitu vingine vingi vipo, tunaenda kuviweka YouTube na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama kuna mtu anaamini anaweza kuwa mshindani wake, tukutane YouTube. Okay.
Labda mapenzi bahati, alafu pengine ndo sina bure ng'ang'ane na mwisho yakaniliza, naisha kupapasa sioni. Oh jama, mapenzi nayaona kwenye kideo, wengine wanavyopendana.
Acha baba, acha utawaua. Ala, wanamuweza wale. Eh bana, anaitwa Platform. Hapa vurugu itakuwa ni kubwa. Vurugu itakuwa ni kubwa na mimi kama Kiherehere promotion manager tutakuwa tunaitana kila wiki. Posho ipo. Majina yenu si hapo hapo. Kila kitu kitakuwa kiko sawa sawa. So nadhani mmesikia jamani. Kuna mtu yeyote ana swali?
Wanasema uimbaji wake unafanana na Marioo.
Ah, sasa Marioo ndo anafanana na huyu. Marioo ndo anafanana na huyu. Kwa sababu mtu akiwa anafanana na msanii wangu, ajue kabisa atashindwa vibaya.
Marioo anamjua mjui.
Marioo na uhakika 100% kwamba ndio anafanana na huyu, kwa sababu huyu sisi tumefuatilia details zake tangu akiwa mdogo shule anaimba hivi hivi. Marioo ameanza mziki juzi, tumempokea sisi wenyewe. Marioo, Nay wa Mitego, Roma, Weusi wote wametukuta kwenye game, sisi tuko tuna miaka 10 wenyewe ndo anaanza mziki. Sisi tunafuatilia vitu. Tulia hivyo hivyo. Harakati za bongo unakuwa unanivurugiaga sana place zangu.
BABA_LEVO, nilikuwa na swali kwa
Yeah.
Msanii wako anafananishwa na msanii fulani ambaye ni
platform hapo.
Haiwezi kunisumbua kwa sababu huyo msanii atashindwa vibaya. Huyo anayefananishwa naye atashindwa vibaya sana.
Nilikuwa na swali kwako kuhusiana na hii Dream Cash platform. Ni kigezo gani ambacho kwa upande wako wewe umekifuata ukakipa priority ya kwanza kuingia kwenye Dream Cash na sio lebo zile ambazo mara nyingi tumeona wasanii walioingia pale wamekuwa wakitoka haraka sana? I mean, wamekuwa wakiwa wasanii wakubwa kwa uharaka tofauti na vile ambavyo wasanii wengine wanakuwa. Kitu gani ambacho kilikufanya uingie Dream Cash na sio Konde Gang wala Wasafi?
Cha kwanza mimi naangalia mipango ya kazi.
Yes.
Mipango ya ufanyaji kazi ndo kitu ambacho nazingatia sana.
Ongeza sauti sasa na wewe.
Cha kwanza mimi nazingatia mipango ya kazi. Yaani management ambayo naweza kufanya nao kazi mimi huwaga naangalia ina mipango gani na msanii wake, malengo yao na malengo yangu yanaendana. Kwa hiyo ni kitu cha kwanza kabisa ambacho nazingatia katika kuhakikisha kuipata management. Yes.
Nadhani umeelewa. Na kingine pia hizo sehemu zingine kwa mfano Makonde Gang, ma WCB ni malebo ambayo ni makubwa sana. Kwa hiyo yana ugumu mkubwa. Usifikiri kuingia WCB ni kama kukapua hivi unaingia, haiwezekani. Ni kazi kweli kweli. Au sio bwana? Sisi wote tulikuwa tuna dream hiyo hiyo tuingie hata kwa WCB. Mpaka leo hawa tusajili wanatuangalia tu kama macho kama konokono, haiwezekani. So ni kazi ngumu sana.
So anapoona kuna nafasi kama huku ambapo iko wazi na uwezo wake ni mkubwa na kile ambacho watu wanafanyiwa kule huku anaweza kukipata pia. So kwa nini ahangaike kwenda kuhangaika sehemu interview mko 6,000? Mtapataje wasanii mwako 6,000? Ndio maana hata hao wengine wakina Bongo Star Search wanakujaga wanahangaishwa vichwa, baadaye wanaonekana kama hawakulipa hela. Ni hatari. So
Na swali kwenu ambaye anaweza kajibu yoyote, aidha wewe au
nitajibu mimi, ndo hatari.
Sawa. Swali langu ni kwamba wakati tunamuintroduce platform ulisema kwamba Zuchu na Ibra wajiandae, kwamba kuna jiwe linakuja. Lakini kwenye introduction ya Ibra alikuja na EP. Hata Zuchu vile vile. Mipango ya Dream Cash na management nzima kwa platform ni ipi? Na tutegemea atakuja na EP ama album ama ni single single?
Tunaachia kwanza ngoma ya kwanza ambayo tumesha shoot na video na kila kitu. Tunaachia leo ambao mtaenda kuangalia, and then baada ya hapo tutaona mapokeo yatakuwaje, kwa sababu unaweza kukuta sisi tunaamini kama huyu ni msanii bora na ana uwezo mkubwa sana, au sio bana? Tunaamini mapokeo yatatufanya kwa sababu huyu ana manyimbo mengi tayari yako ndani, mengi sana. Yaani hizo EP tunaweza tukatoa hata album mbili za huyu msanii, lakini hatuwezi kukurupusha hivyo, au sio bana? Mwisho wa siku kama biashara ikiwa sio nzuri, lazima tubadilishe mfumo ambao utaendana na biashara ilivyo, lakini tunaamini kama tulichonacho ni kizuri. Tunaachia single ambao amefanya ye mwenyewe ambao na ina video, lakini pia tunaachia collab yake na Nigeria ambao wote tunaachia kwa pamoja, tuone ni nini ambacho tutapata mapokeo. Mapokeo ndio yatafanya tujue ni nini ambacho kinafuata mbele. Umeelewa vizuri? Sawa, hao wengine unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Pamoja na kwamba tunataka tumpambanishe na Ibra pamoja na Zuchu, lakini hawa wako kwenye lebo kubwa ambazo zina nguvu, kwamba hata kama ni kitu cha hovyo kinaweza kikapushiwa mpaka kikabidi tumkubali, jamaa tumekubali. Kwa mfano ngoja nikwambie, nikupe tu mfano mchache au mdogo. Mimi zamani nilikuwa ni mmoja kati ya watu ambao nabisha kuhusiana na Diamond Platnumz kwamba Diamond hapana, haiwezekani. Unasema hapana, anachukua tuzo ya kwanza, hapana, ya pili, hapana, anachukua tuzo 4, hapana, 5, hapana, ana tuzo 20, hapana, unaonekana sasa ni mwehu. Wewe unabisha mtu anakula vitu tu. Unabisha sasa umechanganyikiwa. Hiyo inaonekana ni nguvu, mtu ana uwezo mkubwa, anafanya vitu vikubwa. So all in all, next time tutakuja na vitu vingine. Naamini kama hamtatuangusha pia wakati tunakuja kuongea mambo mengine kuhusiana na platform. So nadhani kwenye hapo tuhame sasa. Okay. Swala la tatu ambalo imebidi tuliongelee hapa pia.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.